Ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Leo niko na shekhe hapa, tunazungumza mawili matatu katika swala zima la utendaji wa kazi tulokuja nayo leo hii. Habari yako shehe?
Alhamdulillah, namshukuru Allah, habari ni nzuri, namshukuru Allah, alhamdulillah.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina ninaitwa Khalfani Mintanga Sultani, kivyeo kwamba ni imamu Masjidi Madinatul Islamia iliyopo Ulongoni B. Mashallah, niko hapo, lakini pia ni mwenyekiti halmashauri BAKWATA kata ya Gongo la Mboto. Naam, naam.
Maana ongea na mtu mmoja ambaye ni mkubwa sana.
Alhamdulillah.
Shehe, tupo hapa katika Masjidi Nur ambaye hapa tumekuja kuzungumza, kuangalia kihafla kidogo kilichoandaliwa. Hivi unafikiri ni nini ambacho kilisababisha kuandaliwa kihafla hiki?
Hafla hii imeandaliwa lengo na madhumuni kujitoa, lakini pia kuwafahamisha na wale wote ambao wanaoangalia kipindi hiki kwamba kuna umuhimu mkubwa wa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kukaa pamoja na wajane, mayatima, ili mradi kuwafuturisha, mashallah, kuwaliwaza. Kwa maana hiyo, hilo ndio kubwa ambalo tuleta hapa, lakini pia kuzungumza nao maneno ya Allah tabaraka wa taala na wale wote ambao wanatuangalia katika kipindi hiki, kwani huu ndio mwezi wake wa kufuturishana, kuwahudumia mayatima ndani ya mwezi huu na nje ya miezi ijayo. Lengo la Allah tabaraka wa taala kwamba sisi ili tuwe wacha Mungu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah tabaraka ametufaradhishia sisi ibada ya funga kama alivyowafaradhishia waliopita. Lengo na madhumuni sisi tuwe wacha Mungu. Bimaana ndani ya ucha Mungu kujua hali za mayatima, hali za wajane, kufananisha ile siamu tuliokuwa nayo. Kwa maana kama utamwacha mjane bila kumsaidia, utamwacha yatima bila kumsaidia, ile siamu tunaoita siamu siku za kawaida, miezi ya kawaida ndio inaitwa njaa. Kwa maana hiyo unajua kwamba ala, kumbe njaa inauma kama hivi, kumbe inahitajika tuwasaidie kali hizi mayatima na wajane. Lengo na madhumuni sisi kufikia daraja la uchamungu ndio kubwa ambalo tukusanya hapa kwa ajili hiyo, Sheikh wangu.
Je, unataka kuambia nini watu wengine wanaotuzunguka, watu ambao mwenye nacho asiokuwa nacho zidi ya hafla hii?
Mashallah, kupitia hafla hii ninapenda kuwakumbusha kwa wale ambao waliokuwa nacho, huu ndio muda wa kuwasaidia, muda huu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mungu anatuhitaji kwamba sisi tuwasaidie na tuwe nao karibuni. Lakini pia unaweza ukakaa ukasema kwamba wewe usiwasaidie, ukafanya ubakhili, ukaona kwamba umefika. Mungu anasema, Ba'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna bihi ma bakhilu yawma alqiyama. Mungu anatukumbusha na anawakumbusha wale ambao waliokuwa nacho, ambao hawahitaji kuwasaidia mayatima, wajane na wale ambao wanahitajia, wakaona kwamba hiyo ni kheri kwao. Mungu anawaeleza hiyo ni shari kuto kuwasaidia. Mungu anasema atawazungushia kile ambacho wanachokataa kutoa siku ya Kiyama. Anawazungushia nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wale ambao wanaofanya ubakhili, yumathilu lahu ma lahu yawma alqiyama shujaa aqra lahu zabibatani yaqulu ana maluka ana kanzuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatubainishia wale ambao wanacho hawataki kusaidia mayatima, kusaidia wajane, kuwasaidia wale ambao wenye shida au kuwafuturisha wale ambao wenye shida ya kuhitajika kufuturishwa. Mtume sallam anasema itafananishwa ile mali waliokuwa nayo siku ya Kiyama, shujaa aqra, sawa na nyoka mkubwa, nyoka ambaye lahu zabibatani, nyoka ambaye ana vichwa viwili. Nyoka huyo atakuja atavingilisha katika shingo zao, huku akiwaadhibu na akisema ana maluka ana kanzuka, mimi ndio mali yako iliyokuwa kule duniani, uliokataa kuwasaidia wajane, uliokataa kuwasaidia mayatima, mimi ndio mali sasa ninakuadhibu mpaka ya umama, mpaka siku ya Kiyama. Ana maluka ana kanzuka. Kwa maana hiyo tunatoa wito kwa wale ambao wanavyo, kufanya ubakhili sio ujanja, huko ni kujikomoa na kujitilia wenyewe adhabu, kama Mungu alivyosema katika Qur'ani, pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotubainishia. Tunatoa wito, huu ndio muda wenyewe, na nje ya muda huu tuwasaidie, tuwe nao pamoja.
Asante sana shehe wangu. Kwa jina umesema unaitwa?
Kwa jina ninaitwa Khalfani Mintanga Sultani, ni imamu Masjidi Madinatul Islamia, msikiti ambao upo Ulongoni B, maarufu kwa kutupepeteka.
Okay. Bwana huyu ni imamu na hii ni JL TV. Kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunaangalia mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapenzi na watu ambao kama hivi. Haya ndio maisha. Yaani ukisikia maisha ndio haya ambayo sisi tunayoishi na haya ndio tunayofanya. Asanteni sana. Kuwa na mimi Kaburi Nyofano. Ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Asanteni sana.